Acts 8, 18 to 21. Acts 8, 18 to 21. Atũmwo 8, 18 kinya 21. Na nitaomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Fungua watoto wako masikio ya roho na ya mwili, wakionywa wabadilike, wakibarikiwa wabarikike. Mungu Baba, wakifundishwa na wakasikia. Wacha sifa zote na shukrani zote zikurudie. Sisi watoto wako twahitaji baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Atũmwo 8 kuma 18 kinya 21. Nake Simeoni rĩrĩa onire atĩ Roho Mũtheru nĩekũheanwo nĩ ũndũ wa atũmwo maigĩrĩrwo andũ moko, akĩenda amahe mbia. Asifiwe Bwana. Hata wakati Simeoni aliona watoto wa Mungu wanapewa Roho Mtakatifu wakati waliwekelewa mikono, akafikiria atoe hongo ili yeye hata yeye mwenyewe apokee Roho wa Mungu. My friend, tuko na mitume wengi sana wako na kipawa ya pesa. Tuko na watume wengi sana wako na kipawa ya kununua, na ndio wanafanya miujiza kwa makanisa. Unapata watu wanaanguka, lakini ukiangalia wale watu wenye wanaanguka sio wale watu wako na mali. Wenye wako na mali hawaangukagi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hao watu wako na roho wa Simeoni. Ati Simeoni akaomba atoe pesa anunue kipawa. Siku ya leo kuna watu wanaenda TZ. Siku ya leo kuna watu wanaenda Mombasa. Siku ya leo kuna watu wanaenda makao mbalimbali ili waone kama atapokea kipawa, waanzie kufanya vituko na sarakati kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale watu wako na uzao na roho ya Simeoni. Ati Simeoni akafikiria atoe pesa anunue kipawa. Hata siku ya leo nikisema siku ya leo kununua huduma ama kununua kioo ya Samaria ni pesa, utapata watu wanatoa pesa. Hawa watu wako na roho wa Simeoni, sio kutoka wakati huu, kutoka wakati wa Yesu Kristo. Hao ndio wale watu walikuwa watamani kipawa watoe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Kuna vipawa za pesa. Yes. Vipawa za pesa. Kuna watu wananunua hata mafuta apate pesa afanye miujiza. Kuna watu wananunua maji afanye miujiza. Hiyo ni roho wa Simeoni. Asifiwe Bwana. Number 19. Akiuga onei onei hei hinya ucio niguo ati o mũndũ ũrĩa ndĩigagĩra moko makwa aheo Roho Mũtheru. Na Simeoni akasema, nipeni hiyo roho, hiyo nguvu, ili kila mtu anawekelea mikono anaanguka. Watu wanapenda sana kuangusha watu kwa makanisa. Hii ni roho ya Simeoni ya kununua na pesa. Asifiwe Bwana. Simeoni alikuwa na tamaa, alikuwa hata yeye mwenyewe anaangusha watu, na ndio napata hata kwa kanisa kuna watu wako na roho ya Simeoni, anajifanya anaongea na ndimi na ana Roho Mtakatifu. Kwa hivyo haya maneno atakuwa nakiongea na maneno yamechanganyikana, ni maneno ya pesa, ni maneno ya kutaka kujulikana, ni maneno hii mwenyewe apate sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya Simeoni, na watu wengi sana wako na hiyo roho ya Simeoni. Unapata mpaka mtumishi wa Mungu akisimama kwa madhabahu anaambia watu ni wakati wa kuongea na ndimi. Kwani roho wa Mungu anaendanga na rhythm? Asifiwe Bwana. Unapata mtumishi wa Mungu anaingia kwa kanisa anaambia watu sasa kila mtu aingie na aongee na ndimi. Hata Satani haisikiagi ndimi. Nani amekudanganya? Satani ni mzee na ako na miaka mingi sana.
kutoka wakati aliachiliwa hapa duniani. Na wakati aliachiliwa aliambiwa aamuke aende atafuta wafuasi wake. Wacha kusema kuna ile njia ataongea Satani atasikia. Nataka nikufungua macho siku ya leo, nikwambie kuongea na ndimi ndio unaongea na malaika, na kuna watu hawajui venye wanaongea. Hii ni roho ya Simeoni, kwa maana wengine sio Roho Mtakatifu anakuwa amejazwa nayo, lakini ni ile roho ya kutaka kupitana, ile roho ya kupata akuwe na sifa kuliko Mungu kusifiwa. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo Simeoni tamaa yake ilikuwa apee ile roho ili akiekelea watu mikono wanaanguka. Unatamani sana kuangusaga watu. Yes, hata anatamani sana kununua fimbo ya kukimbilia. Hiyo ni roho ya Simeoni. Hajaipata mtumishi wa Mungu amesimama kwa kanisa na fimbo anaangusa watu. Hiyo ni roho ya Simeoni. Mark my words, hiyo ni roho ya Simeoni. Kwa sababu yeye mwenyewe sio Mungu anataka kutumikia, anataka wale watu wamtabue. Kwa hivyo nikianza kufanya miujiza, sababu niko na hiyo roho ya Simeoni, nataka kila mtu ajue mimi nafanyaga miujiza. Na watu wanakuanga na roho ya Simeoni, wanapenda sana kutoa ushuhuda kwa kanisa. Unapata mtu asimama kwa madhabahu anadanganya. Hata yeye mwenyewe alikuwa amekuja na macho moja kama pikipiki, lakini kwa sasa macho yote mbili naona. Mimi nikipata ukitoa ushuhuda namna hiyo kanisa, nitakutoa kijiko uende mahali unaendanga. Hakuna kitu kibaya kama maovu kwa nyumba ya Bwana. Asifiwe Bwana. Wewe ikitendewa enda ushukuru Mungu, lakini wacha kukuwa na hiyo roho ya Simeoni. Number 20. No Petro akimwira atĩrĩ, mbia ciaku ũrora wĩna hamwe nacio, tondũ nĩwĩgeragĩra atĩ waheo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ ũndũ wa kũruta mbia. Asifiwe Bwana. Na Petro akaambia Simeoni, na wewe upotee na pesa yako, kwa maana umefikiria utapewa kipawa kwa sababu ya kutoa pesa yako. Ushaiona mtu akiwa na pesa sana anatoa dimi? Ati mtu asimame hapa nje, huyo mtu najua ukweli, Town Center ako na ploti 3, unajua Kamukunji ako na business center kama nyumba kama 5, atipata kwa nyumba ya Bwana akitoa dimi. It's very rare. Asifiwe Bwana. Petro akamwambia ati wewe na pesa yako, potea na hiyo pesa yako. Haleluya. Watu wako na pesa hata kuruka warukagi sana, wanarukaga na design. Ukiona mtu akiruka sana, ujue huyo mtu ana pesa. Asifiwe Bwana. Watu wako na pesa hata ushuhuda wao hakuwagi mrefu. Anasemaga Bwana Yesu asifiwe, nimetendewa na nimeona mkono wa Bwana. Ukipata mtu mwenye hana pesa anatoa ushuhuda wa dakika 5 na anaiba wimbo mwingine dakika 5, anatumia 15 minutes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiwa na pesa hawaongeagi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa kanisa kuangalia mtu hivi na sajua mtu ako na pesa. Haongeagi sana na hana makelele. Lakini ukipata mtu anaongea sana kwa kanisa, muangalie vizuri sana. Hata mapato iko chini sana, imani iko chini, pesa ni imani iko chini. Haleluya. Ate Petro akaambia Simeoni, wewe na pesa yako na upotee. Wasai kupatikana mganga hapa hii Nairobi. Isemekana ukiingia mahala pale ananunua kipaya kuangusha watu. Wahubiri watakuwa naenda usiku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa naenda usiku. Ili akienda kanisani anadanganya watu ni roho wa Mungu, lakini ni kitu ya kununuliwa. Hiyo ni roho ya Simeoni. Bwana Yesu asifiwe. Watu waambie ukweli, and the truth shall set us free. Asifiwe Bwana. Hawa watu wanaagusa watu kwa makanisa, wanaagusa watu kwa barabara. Siwaende Kenyatta wakaamsha watu. Yes. Siwaende Nairobi Hospital wakaamsha watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wajue ukweli na neno la Mungu wakomboe. Number 20. No Petro akimwĩra atĩrĩ, mbia ciaku ũrora wĩ hamwe nacio, tondũ nĩwĩgereirie atĩ waheo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanaga nĩ ũndũ wa kũruta mbia. Hata utoe pesa kiasi gani, hata ufanye namna gani kuhusu pesa, hakuna kipawa unafaa upokee sababu ya pesa. Asifiwe Bwana. Na nikufungua macho siku ya leo, hata fungo la 10 usitoe ubarikiwe. Bwana asifiwe. Lakini toa fungo la 10 ili utimize sheria za Bwana. Haleluya. Usitoe fungo la 10 ubarikiwe. Usitoe fungo la 10 upokee kipawa.
Usitoe pesa upokee kipawa, lakini toa pesa mahali inafaa kutolewa, utimishe amri na sheria za Bwana. Petro akaambia Simeoni, na upotee na pesa yako. Hebu imagine mtumishi wa Mungu ako na kipawa kuingia mtu na milioni 10. Aseme mimi pastor nataka tu uniombee kipawa tu, mimi nataka kukuwa nafanya deliverance. Utapata pastor amejifunga 1 week kwa kanisa akiombea yule mtu sababu ya hii pesa. Asifiwe Bwana. Kwa kanisa hata mtu mwenye ako na pesa akiwa na makosa, pastor haongeagi sana. Uongee pesa ipotee. Haleluya. Na ndio napata hata akiwa ni mtu mbaya kiasi gani na ako na pesa aingie kwa kanisa, unapata mpaka pastor mwenyewe anasimama. Pesa inaheshimika kushinda Mungu. Na ndio naona Simeoni anafikiria Petro ako na hiyo roho yake. Petro alikuwa na roho ya Mungu, akamwambia wewe na pesa yako mpotee. Asifiwe Bwana. Hebu niambie, kuja mtu wakati wa sadaka aingie hapa na kuja na pesa ameshika hivi money taslim 5 million, na kanisa yote najua hata kufikisha kiwango fulani ni shida. Huyo mtu na akuwe mlevi aseme anataka kutoa sadaka, tasikia bishop akisema na huyo mtu apewe kiti hapa mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wako na tamaa ya pesa sana. Ndio naona anaenda kununua mpaka vipawa. Sio saa hii watu wameanza kununua nguvu ya Mungu. Sio saa hii watu wameanza kununua nguvu wafanye miujiza kwa nyumba ya Bwana. Kutoka wakati wa Petro hiyo roho ilikuwa. Namba 21. Ndũkĩrĩ ho ũhoro-inĩ ũcio na ndũrĩ na igai thĩinĩ waguo, nĩ ũkorwo ngoro yaku ndĩonagwo ĩrĩ njega nĩ Ngai. Naye Petro akamwambia, kwa hiyo maneno wewe hauko mahala pale, kwa maana roho yako haiwezi haionangi kuwa mzuri na Jehova. Mtoto wa Mungu, hata utoe pesa kiasi gani, roho yako haiwezi kuonekana ikiwa mzuri mbele ya macho ya Bwana. Mtoto wa Mungu, hata utoe mwili yako ichomwe, roho yako ikiwa baya, hautaonekana kuwa mzuri mbele ya macho ya Bwana. Na Petro akamwambia, hata utoe hiyo pesa, roho yako Jehova haonangi ikiwa mzuri. Kwa hivyo hata kama mtu amenunua pesa, anunue kipawa, hakuna vile Jehova ataona roho yake ikiwa mzuri. Mtoto wa Mungu, maisha yako yote utaishi hapa duniani, ogopa Mungu, heshimu Mungu, usitoe pesa ununue kipawa. Hapa kuna watu wamenunua kipawa, wakanunua kiberiti, akanunua kipawa, akanunua mafuta, akanunua kipawa, akanunua maji, akanunua kipawa, akanunua mpaka kifagio. Na baadaye anajaribu kufanya deliverance kwa nyumba, anaanza kuwagusa pusi kwa nyumba. Napata amechukua pusi ameirusha, ati ni deliverance anafanya. My friend, devil is a liar. Hakuna pesa unaweza toa unaonekana kuwa mzuri mbele ya macho ya Bwana. 21 tena nirudie na unisikie vizuri. Ndũkĩrĩ ho ũhoro-inĩ ũcio, ona ndũrĩ ho, ndũrĩ na igai thĩinĩ waguo, nĩ ũkorwo ngoro yaku ndĩonagwo ĩrĩ njega nĩ Ngai. Ati kwa hiyo maneno hauko hapo, na hata hakuna kitu utagawa mbele ya macho ya Bwana hata ukitoa pesa, kwa maana roho yako ni baya. Mtoto wa Mungu, pesa haiwezi fanya wewe mwenyewe uonekane kuwa mtakatifu. Hata utoe milioni 20 kwa sadaka, hata ufanye namna gani, pesa haitafanya wewe mwenyewe uonekane kuwa mtakatifu. Lakini mbele ya macho ya mwanadamu, mtumishi wa Mungu anaona huyo mtu ako na pesa akiwa sawa. Financial kwa makanisa hawafukusagwi. Utajua maneno yake yote, lakini seme hapa sababu mimi nataka sadaka. Wacha kae hapo, ni financial. Hata akiwa mbaya kiasi gani, lakini upata mtu ni maskini hohehahe na kwanza anafanya vituko kidogo tu, hata mchungaji anamwangalia anamwambia, na wewe tupatane kwa ofisi. Asifiwe Bwana. Ule mtu mbaya kwa kanisa kukwage na kesi yake, hata akitolewa laini kwa manabii, mtumishi wa Mungu anamwambia, na ndugu, tutaonana kesho. Saa hiyo mnabii anasema na afukuzwa kanisa sababu ako na pesa, namwambia wewe dada, kesho tuonane.
Ama baada ya ibada tupatane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ni sabuni ya roho, inafurahisha mwanadamu, lakini pesa hawezi kujaza roho. Pesa ni sabuni ya roho, ifurahisha mwanadamu, lakini pesa hawezi kujaza na roho. Simeoni akafikiria akitoa pesa atajazwa na roho. Asifiwe Bwana. Lakini yeye mwenyewe hakujazwa na roho. Barikiweni sana, Mungu awatendee.